Hapa tuliko tuko kwenye nyumba za mfuko zinafahamika kama Mtoni Kijichi Phase 1. Hizi nyumba tumekuwa tukiziuza, zinauzwa kwa utaratibu wa mpangaji mnunuzi. Mnunuzi analipia 10% na 90% inayobaki huwa anatakiwa kuikamilisha ndani ya miaka 15. Sasa tunao wateja wetu ambao wamekuwa wakiturudisha nyuma. Wamekuwa wakiturudisha nyuma, hawalipi hizi installments za kila mwezi. Matokeo yake wanalimbikiza madeni makubwa na mwisho wa siku mfuko unashindwa kufikia malengo yake. Sasa ili kudhibiti ili wateja wa design hii tumekuwa tukiwatoa. Leo hii tuko tunawatoa wateja ambao hawatekelezi matakwa ya kimkataba hapa Kijichi, lakini pia hii operation inahusisha maeneo ya nyumba zote za mfuko nchi nzima. Kuna maeneo mengine hatuuzi nyumba bali tunapangisha. Nako pia tunaendesha ili zoezi la kuwatoa wapangaji ambao hawatekelezi majukumu yao ya kimkataba. Kwa hiyo tunapenda kuwakumbusha wateja wetu kwamba wanatakiwa watekeleze yale matakwa ya kimkataba, wahakikishe wanalipa kodi kwa wakati ili kuepukana na mambo kama haya. Lengo la mfuko sio tu kumtoa mtu. Lengo la mfuko ni kuwa na mteja ambaye anatii na kufata taratibu za mkataba. Kwa hiyo napenda kusisitiza sana kuwakumbusha wateja wetu kulipa kwa wakati. Ukiwa tayari umekiuka huo utaratibu, huwa tunakupa notisi ya siku 30. Na baada ya hapo unapewa notisi ya siku 14. Ukishindwa kutekeleza matakwa ya kimkataba ndani ya siku 14 za mwisho, ndo tunakuja kukutoa. Kwa hiyo hawa unaona wanaotolewa hapa walishapewa nafasi ya siku 30, baadaye wakapewa nafasi ya siku 14, lakini bado hawajalipa. Huu uwekezaji umekuwa ukifanyika kwa malengo mbalimbali, lakini lengo la msingi kwanza ni kupata faida kwenye uwekezaji husika, na hiyo faida mwisho wa siku tunaenda kuboresha mafao ya wanachama wetu.
Kinachoendelea katika mtaa huu wa Changanyikeni ni watu ambao walinunua nyumba hizi lakini wameshindwa kulipa marejesho yao kwa wakati. Imepelekea watu wa NSSF kuja kuwatoa kwenye hizi nyumba zao kwa sababu wana madeni makubwa, wanaisababishia NSSF hasara. Na waasa wananchi wangu ambao wanadaiwa walipe madeni yao wanayodaiwa ili kuepuka usumbufu huu, waende NSSF walipe madeni yao waliobaki wanadaiwa.